Dhiraa 2,000, futi 3,000. Sasa utaweza kuona kwamba futi 3,000 ni chini ya maili moja. Sasa mtu yeyote ambaye anashika Sabato kikamilifu, anatembea anaangalia asizidishe futi 3,000 siku ya Sabato. Sasa kwa sababu hiyo, nisikilize vizuri, ndiyo maana ilibidi kuwa na masinagogi mengi yaliyo karibu na watu, ili mtu siku ya Sabato anapokwenda kusali asizidi mwendo wa siku ya Sabato kwenda kusali. Kwa hiyo sinagogi pale, sinagogi pale, sinagogi pale, sinagogi pale, masinagogi mengi, ili unapotoka nyumbani kwako usitembee mwendo wa zaidi ya mwendo wa Sabato, kama umeivunja Sabato wakati unaenda kusali, na hilo haliruhusiwi, utauawa. Kwa hiyo ikalazimu kuwa na masinagogi mengi sana ambayo yako karibu na watu. Kwa hiyo unakwenda karibu sinagogi hapo, sinagogi hapo, sinagogi hapo, lililo karibu, ili usizidishe huu mwendo wa futi 3,000. Sasa leo haya masinagogi yayo mengine yako mbali na watu wanatembea kwa miguu maili 9, halafu ndio wanaingia wanasema wameshika Sabato. Zamani hawa wangeuawa. Hebu angalia jinsi Kongo lilivyokuwa zito. Oh, ilikuwa serious. Sema kwa nguvu, ilikuwa serious. Tena hey. Sasa afadhali na hayo yote, ikitokea mtu ameumwa siku ya Sabato na daktari yuko, hana ruhusa kumponya, anatakiwa aachwe afe. Ukimponya mtu siku ya Sabato unahesabiwa kufanya kazi. Kwa hiyo ikitokea umeshikwa na homa, watu wanaoshika Sabato katika nyumba kabisa, kama mwanao ameshikwa na homa, hautakiwi kumpeleka hospitali, wala usimpe chloroquine ameze, mwache mpaka Sabato ipite. Kumponya mtu siku ya Sabato ni kuvunja Sabato, na wewe mwenyewe unatakiwa kuufe, afe, lakini umeshika Sabato. Hebu angalia Biblia yako sasa katika Luka 13 mstari wa 14. Luka 13 mstari wa 14. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Siku ya Sabato haikuruhusiwa kuponya mtu. Sio hilo tu, kiasi gani ya kazi ya kufanya. Ukichukua godoro ukajitwika siku ya Sabato umefanya kazi. Godoro ukipewa notice na mwenye nyumba uhame, ukajitwika godoro umefanya kazi. Hey, angalia Yohana 5 mstari wa 8 mpaka wa 10. Yohana 5 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Serious. Kujitwika godoro, umefanya kazi. Kujitwika godoro, umefanya kazi. Sasa maana yake unaweza chochote cha kubeba unakipima sasa kwa msingi wa godoro. Na magodoro mengi ya nyakati hizi yalikuwa magodoro mengi ya sufi sufi tu. Kujitwika godoro, hakukuwa hata na magodoro ya sponge nyakati hizo, ni sufi sufi tu, nyepesi nyepesi sana. Magodoro mengine yalikuwa tu ni nyasi nyasi laini sana, majani jani mepesi sana. Kujitwika godoro safari nyakati hizi umefanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuona leo unapojitwika ndoo ya maji, wakati mwingine inaweza kuwa na uzito ambao utakufanya umefanya kazi siku ya Sabato. Na wengine wako watoto wengine wazito sana, ukiwabeba ni sawa sana kubeba godoro. Kwa hiyo umefanya kazi. Unaona? Ehe. Hebu tunataka tufanye usafi pale. Hebu tuihamishe hii meza. Oho, umefanya kazi. Umeinua hiyo meza nzito namna hiyo. Umefanya kazi tayari. Sasa ndiyo maana hata hao waliokuweko nyakati hizo walishindwa kuishika. Akasema Yesu, Musa hakuwapa Torati, lakini hakuna hata mmoja aitendaye. Unaweza kuona hali ilivyokuwa nzito. Sasa ndio maana inaitwa ilikuwa huduma ya adhabu. Na watu walikuwa kila wakati macho wanaangalia wakumvizia nani leo akupigwa mawe. Unaangalia nani wa kupiga mawe, wa kumshughulikia leo na kukunguta mawe. Ilikuwa huduma ya adhabu mbaya. Oh, asante kwa sababu tumezaliwa nyakati hizi. Oh, asante Yesu kwa sababu tumezaliwa nyakati hizi. Bwana amsaidia wayote katikati yetu asirudishwe katika kongwa zito la kushika Sabato katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9. Wakorintho wa pili Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli, huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ndio Torati hiyo, ndio hizo amri unazosikia, amri 10, inaitwa huduma ya nini? Ya mauti. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu siuzi, yani sembuse, huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Huduma hiyo ya Torati, huduma hiyo ya amri zilizoandikwa kwenye mawe iliitwa huduma ya mauti. Lakini leo tunaishi nyakati za huduma ya Roho, au huduma ya haki. Baada ya kuyafahamu yote hayo, twende sasa katika kipengele cha pili cha somo letu. Muda wote huo tumekuwa tunataka kujifunza juu ya Sabato, kwanza tuielewe, alafu tufahamu yaliyofuata. Kipengele cha pili cha somo letu, kukomeshwa kwa Sabato. Kukomeshwa kwa Sabato. Kukomeshwa kwa Sabato. Kukomeshwa kwa Sabato. Katika Marko sura ya pili mstari ule wa 27 mpaka 28 tunasoma hivi: akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Maana yake nini maneno hayo? Mwanadamu hakuumbwa ili aishike Sabato, ndio maana yake. Mwanadamu hakufanyika kwa ajili ya Sabato. Mwanadamu hakufanyika ili aitumikie Sabato, lakini Sabato iliwekwa kwa ajili ya mwanadamu kuishika. Maana kama mwanadamu angefanyika, angeumbwa kwa ajili ya Sabato, basi Adamu na Hawa wangeelekezwa nao kushika Sabato. Nuhu na Ibrahimu na Isaka na Yakobo nao wangeelekezwa kushika Sabato, lakini haikuwa hivyo. Mstari wa 28 anasemaje? Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Bwana wa Sabato pia. Maana Bwana wa Sabato ni nini hapa? Maana yake huyo ndiye Bwana aliyeileta Sabato. Huyo ndiye aliyefanya sheria ya kushika Sabato iweko kwa mwanadamu. Ndio huyo Bwana aliyekuwa mwanzilishi wa Sabato hiyo. Ndio maana yake kimsingi mstari huu. Na yeye kama mfanya sheria na Mungu kama mfanya sheria, kwa sababu ndio Bwana wa Sabato, ana haki ya kuiondoa sheria hiyo na kuiweka sheria nyingine katika majira tofauti, kwa sababu ana haki ya kufanya hivyo kama tulivyojifunza, kwa sababu ana haki ya kubadilisha sheria kulingana na majira tofauti kama utashi wake ulivyo. Ikatabiriwa katika nyakati zinazokuja Sabato itakomeshwa. Hosea 2 mstari wa 11. Hosea sura ya 2 mstari wa 11. Hosea 2:11. Tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa. Tena nitaikomesha. Huu ni unabii uliokuwa unazungumzwa, uliokuwa unaelezea kwamba kuna siku ambazo hizo sabato zitakomeshwa. Sasa haya ni maneno yaliyotajwa kwamba kuna siku ambazo sabato zitakomeshwa. Yesu alikuja sasa kuitimiliza Torati. Na maana kuitimiliza Torati, Ni kufanya ule unabii uliotajwa utimie kupitia kwake. Yako mengi yaliyotajwa katika unabii, yako mambo yaliyokuwa yanatajwa kuwa kivuli cha Yesu. Mambo mengi yalitajwa yalikuwa yanamwelezea Yesu, na alikuja kutimiliza unabii uliokuwa katika Torati, na alikuja sasa kimsingi kuikomesha Sabato, kuivunja Sabato. Na Yesu Kristo ndio anaitwa kiongozi wetu mkuu wa wokovu wetu. Anasema tufuate nyayo zake, kiongozi wetu. Tusimfuate mwanadamu awaye yote. Kama tunamfuata mwanadamu, tunamfuata mwanadamu kama yeye naye anavyomfuata nani? Kama anavyomfuata Kristo. Yesu Kristo kiongozi wetu mkuu wa wokovu wetu, yeye aliyeianzisha na kuitimiliza imani yetu. Je, swali hapa, aliishika Sabato katika maisha yake hapa duniani? Hilo ndio la msingi hapo. Tukishaona kwamba Yesu Kristo hakushika Sabato, na sisi kama tunamfuata yeye kielelezo chetu, hatupasi kushika Sabato vile vile. Waebrania 12 mstari wa 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Wakati wote tunamtazama Yesu, wakati wote tunamtazama Yesu ambaye anaitwa kiongozi mkuu wa wokovu wetu. Kiongozi mkuu wa wokovu wetu. Tunamwangalia huyu, na anasema ametupa kielelezo, na neno linasema sehemu nyingine, tumeachiwa kielelezo na Yesu, tuzifuate nyayo zake. Kama Yesu Kristo alivyoenenda, ninyi nanyi enendeni vile vile. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 8, mstari wa 6, samahani. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 6. Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake, yani anakaa ndani yake Yesu, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Imempasa kuenenda vile vile kama yeye alivyoenenda. Sasa kuhusu Sabato, Yesu alienenda vipi? Je, aliishika Sabato? Jibu ni la. Yeye ndiye alikuwa mvunjaji Sabato nambari 1. Tena kwa wazi kabisa alishindana na kila wazo la Wayahudi la kushika Sabato. Wayahudi wote walifahamu Yesu hakushika Sabato. Marko 2, angalia maandiko yote haya yanazungumzia Yesu jinsi ambavyo aliivunja Sabato. Kama aliivunja Sabato, tukithibitisha Yesu aliivunja Sabato, yeyote asemaye anakaa ndani yake imempasa kuenenda vile vile kama alivyoenenda. Aliivunja na sisi tunapaswa kuivunja katika jina la Yesu. Marko sura ya 2, bado tunayachunguza maandiko tuone Yesu, je, alishika Sabato? Marko 2 mstari wa 23 mpaka 28. Marko sura ya 2, Marko sura ya 2 mstari wa 23 mpaka 28. Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke.
Unajua wanataka kuvunja masuke siku ya Sabato, wanataka kufanya nini? Wanataka kula, wana njaa. Mafarisayo akamwambia, tazama, mbona unafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Je, Yesu naye aliwakemea wanafunzi kwamba ninyi kwa nini hamkai katika Sabato? Maana nimewaambia ikumbukeni siku ya saba muitakase, mshike Sabato. Aliwakemea. Yesu akajibuje? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa na haja na kuona njaa yeye na wenziwe? Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kuliwa ila na makuhani, akawapa na wenziwe. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Wacheni wale hao, wacheni wavunje masuke. Hey. Hey, hey. Anaruhusu. Ndio maana walikuja juu kweli wale jamaa. Luka 6 mstari wa 6 mpaka 11. Luka 6 mstari wa 6 mpaka 11. Ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi, naye alikuwa na vizia yale mambo ya kuvunja Sabato. Ikifika tu Sabato anaangalia leo nitaivunjaje? Ili waelewe vizuri nimekuja kuikomesha. Sasa ndio maana utaona maandiko yanasema ikawa siku ya Sabato nyingine. Haya, kuna nini anafanya tena Sabato hii? Ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha. Na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Walivyokuwa na vizia nani wa kumpiga mawe, basi mwangalie Yesu avunje Sabato tumshughulikie. Wanamvizia, unaona maandiko. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akamwambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakaushauriana wao kwa wao, wamtendeje Yesu. Na wengine wanaweza kujawa na uchungu kwamba kwa nini hatushiki Sabato leo? Tusikwazike, tunamfuata Yesu. Oh, tunamfuata Yesu. Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli. Aha. Luka 13 sasa mstari wa 10 mpaka 16. Bado tunamfuata Yesu anavyovunja Sabato. Bado tunachunguza maandiko. Luka 13 sasa mstari wa 10 mpaka 16. Siku ya Sabato. Unajua kuna matatizo tena hapa. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, Kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Maana hilo nalo lilikuwa kosa. Yesu akawaambia, wanafiki nyinyi, mnafungua ng'ombe wenu alafu mnaenda kuwanywesha maji, hamvunji Sabato? Mimi nawajua hamshiki Sabato. Torati imekuja kwenu na hakuna yeyote anaitenda. Ninyi nawauliza, si mimi mmeniona mkosaji? Nyinyi nawauliza, je, ni nani katikati yenu, ni nani hata mmoja katikati yenu ambaye hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha maji ana kiu? Ajitokeze. Kimya, kimya. Sinakumbuka ndio ilikuwa ndio mbinu zake Yesu wakati ule wanataka kumpiga mawe yule mwanamke, akawa anaandika chini. Akawa anaandika chini. Alikuwa anaandika nini? Anaandika dhambi zao. Alafu ambaye hana dhambi katikati yenu wa kwanza kutupa jiwe. Alafu anaandika, wao walisema uongo jana. Tayari amekimbia. Na wewe mwasherati mkubwa, wewe umejaa wivu, unamwonea wivu yule jirani yako ambaye ana shamba kubwa la mizabibu. Ndio wote wakaisha. Na sasa hapa akasema, semeni katikati yenu ni nani mmoja wenu ambaye amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Alipoona kimya, hakuna jibu. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Oh. Wamebadilika wote kwa sababu wote wanafungua ng'ombe wao. Wakaona ng'ombe wetu tuendelee kuwafungua. Kumbe naye alikuwa kama ng'ombe amefungwa zizini, ni wakati wa kumwachilia aende kunyweshwa. Oh, neno la Mungu linaeleza waziwazi namna hii. Twende tena katika Luka 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Luka 14:1 mpaka 6. Ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato. Unajua kuna mambo tena hapa. Alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia kama kawaida yao. Tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Wao wakanyamaza. Akamshika, akamponya, akamruhusu aende zake. Wakati anashangaa shangaa, akawaambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato? Nao hawakuweza kujibu maneno haya. Kimya. Hakuna hata mmoja kushika jiwe amtupie. Yohana 5 mstari wa 8 mpaka 18. Anavunja tu Sabato kila siku ya Sabato. Yohana 5 mstari wa 8 mpaka 18. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Na ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani tumshughulikie? Ndio maana yake. Yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga.
Kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Aha, ndio akagundua, ndio huyu aliyeniponya. Ile mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Akajua, aha, huyu ndiye aliyemwambia ajitwike godoro. Ikawaje? Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Wakamuudhi, wakamwambia, wewe kwa nini umetenda kazi hii siku ya Sabato? Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Hebu ona majibu ya Yesu. Majibu ya mkato. Na mimi ninatenda kazi kwa sababu Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Sababu mmoja waliotaka kumuua Yesu ni kwa sababu alifanya nini? Kwa sababu alifanya nini? Alivunja Sabato. Sema kwa sauti. Sababu mojawapo ambayo walitaka kumuua Yesu ni nini? Unaona? Unaona? Mshike mkono jirani yako mwambie unaona. Mshike mkono huyo ambaye mnasikiliza kaseti naye mwambie unaona. Bado utaendelea kutulia kwenye redio yako? Bado utaendelea kutulia kwenye redio yako? Mbona naona unataka kuamka? Usiamke. Tulia hapo hapo, bado hajamaliza. Twende sasa katika Yohana 9. Yohana 9 mstari sasa wa 13 mpaka 16. Yohana 9 mstari wa 13 mpaka 16. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato. Oho. Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Kila mtu alijua waziwazi kwamba Yesu alikuwa hashiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona sasa? Wanataka kuwashughulikia wazazi wake kwamba nyinyi wazazi mlimruhusuje huyu mtu akaenda kuponywa siku ya Sabato? Ndio maana yake. Na wazazi wakagundua, angalia walivyojibu kwa ujanja kukwepa kushughulikiwa na Mafarisayo. Huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Waongo walijua ni Yesu amemponya. Na maandiko yanafafanua, yanasemaje? Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
Ndio sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Aha. Aha. Ni mtu mzima, muulizeni yeye. Tunataka tusome, tulisema tungesoma mstari wa 13 mpaka 16. Tunataka kusoma hapo moja kwa moja, tusome mpaka mstari ule wa itakuwa vizuri tusome moja kwa moja mpaka mstari wa 30. Itakuwa vizuri mpaka mstari wa 31 itakuwa vizuri. Kwa hiyo itakuwa vizuri tuseme Yohana 9 mstari wa 13 mpaka 31. Basi tuko mstari wa 24 sasa. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu akamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi, maana hashiki Sabato, si ndio? Maana yake ni mwenye dhambi huyo. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Basi akamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Wanazidi kumchokoza. Akawajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule. Unajua watu hawa walikuwa hawawezi hata kusema Yesu, kumtaja jina Yesu walikuwa hawawezi. Maana wakisema Yesu, Yesu maana yake yeye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao, Mathayo 1:21. Kwa hiyo wakisema Yesu ina maana wanamkiri ni Mwokozi. Kwa hiyo walikuwa hawasemi Yesu. Wakisema Kristo watakuwa wamekubali kwamba ni Masihi aliyetabiriwa kwamba atakuja. Kwa hiyo walikuwa wanamuita yule. Unaona jinsi walivyokuwa wa ajabu sana Mafarisayo hao. Sasa inatajwa hapa, basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Hapa tunagundua siri moja hapa. Kumbe mtu anayeshika Sabato ni mwanafunzi wa nani? Ni mwanafunzi wa nani? Wewe unapenda kuwa mwanafunzi wa Musa au wa Yesu? Usimjibie na mwenzako sasa. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe unapenda kuwa mwanafunzi wa Musa au wa Yesu? Huyo anayesikia naye radio cassette hapo, huyo anayesikia naye tape recorder hapo, huyo unayesikia naye kaseti hii, hebu muulize, mgeukie, kama ni mama yako, kama ni baba yako, kama ni nduguyo, kama ni jamaa amekutembelea, hebu muulize, wewe unapenda kuwa mwanafunzi wa Musa au wa Yesu? Anajibuje? Anataka kuwa mwanafunzi wa nani? Sasa hawa washika Sabato walikataa kuwa wanafunzi wa Yesu kabisa. Basi wakamshutumu wakasema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Hawasemi Yesu hatujui atokako, hawasemi Kristo hatujui atokako. Sisi tunajua kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu kuambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Tunajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Labda tusome mpaka 34 ndio utamu wetu utaishi hapo. Naona tutakatia utamu hata tukiishia hapa. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu na unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Wewe unataka kutufundisha sasa mambo haya? Mwenye dhambi tupu, wewe unataka kutufundisha sasa hizi? Unataka kutufundisha juu ya eti tuwe wanafunzi wa Yesu, eti tumfuate mambo yake, eti kwamba yule ametoka kwa Mungu. Wakambeba, wakamtoa nje. Toka hapa, usituambukize ambukize mambo yako hapa.
Unajua watu hawa walikuwa hawataki kubadilika kabisa. Je, wewe na wewe uko tayari kubadilika? Na kuuliza kwa upendo, uko tayari kubadilika? Au na mimi leo unanitoa nje? Maana wengine kwa hasira hata kaseti hii unayosikia basi wataichukua, wataichoma kabisa moto, wataisaga saga. Ukifanya hivyo au ukianza kunichukia kwamba mimi nakusemea dini yako, mimi sijasema dini yako, nimesema dini yako hapa. Mimi nasema neno tu, tunataka tuyachunguze maandiko, usinitoe nje. Wakamtoa nje, lakini wewe najua unanipenda. Ninakuuliza, unanipenda? Kama unanipenda usinitoe nje katika jina la Yesu. Ninashukuru kwamba hujanitoa nje. Aha. Sasa katika kutimiliza kuikomesha Sabato, Yesu Kristo pale msalabani aligongomea amri ya kuishika Sabato. Maana kugongomea ni kupigilia, yani ni kuipigilia, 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 kuipigilia mpaka unaichana chana kabisa. Karatasi kama unaipigilia mahali, kadiri unavyoipigilia msumari karatasi au pini, si unaitoboa? Sasa kuigongomea maana yake unaipigilia, unaipigilia, unaipigilia mpaka kabisa unaharibu kila kitu kabisa. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 14. Angalia maneno hayo. Wakolosai sura ya 2, Wakolosai sura ya 2 mstari ule wa 13 mpaka 14. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutoa kutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa. Ndio hiyo ishara, ndio hati tuliyojifunza. Kama hiyo hati ya mkataba wa upangaji wa nyumba, ishara ndio hati. Anaifuta hati sasa. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Ukitaka kumshtaki huyu ambaye amevunja mkataba, si unapeleka hati yako, si ndio unaenda kushtaki kwa kutumia hiyo? Sasa hiyo hati, hiyo ishara ya Sabato ndio ilikuwa inatushtaki. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, ilikuwa ni ya uadui kwetu, maana watu walikuwa wanatuvizia vizia wakati wote. Akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Tuseme wote, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Piga kelele. Kuigongomea ni kugong gong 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 mpaka unachana kabisa, unaondoa inakuwa haiko. Akaiondoa hiyo hati, akaiondoa hiyo ishara ya Sabato, ya kushika Sabato, akauondoa huo mkataba, akaugongomea msalabani usiwepo kabisa. Hii. Oh, tumshangilie Yesu kwa kuigongomea Sabato msalabani. Mshangilie zaidi Yesu. Hebu ngoja, unajua tumshangilie vizuri kwa sababu kama sio yeye leo tungekuwa tunabeba magodoro haya, tungekuwa tunauawa. Kwa hiyo mshangilie vizuri, mshangilie vizuri Yesu. Hebu ngoja kidogo. Kama tulikuwa tunachelewa kwenye vituo vyetu zamani zile za UDA, tunasongamana, Mpaka tunaning'inia kwenye milango ya mabasi ya UDA. Alafu madaladala alivyokuja tukashangilia, tukaishangilia serikali. Sembuse huyu Yesu kweli aliyegongomea Sabato na kuturuhusu tubebe magodoro yetu na kuenda. Oh, makofi zaidi kwake. Wanawake vigelegele, mbona sivisikii? Oh, haleluya. Oh, haleluya. Na kwa sababu hiyo hatupaswi kuhukumiwa na mtu yeyote kwa sababu ya Sabato. Biblia inasema katika Wakolosai sura ya 2 mstari ule sasa wa 13 mpaka 16. Tumesoma mpaka hapo kugongomea msalabani mstari wa 14. Itakuwa vizuri tuende moja kwa moja mpaka mstari ule wa 16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mtu awaye yeyote asiwahukumu kwa sababu ya Sabato, ya kutoka kuishika Sabato. Sasa ni muhimu kuelewa kwamba katika zile amri 10, amri hiyo ya 4 ya kushika Sabato na kuitakasa imefutwa katika majira haya. Tuseme wote, imefutwa. Imefutwa. Tunajuaje imefutwa? Angalia Mathayo 19. Ushahidi kwamba imefutwa nyakati hizi. Mathayo 19 mstari wa 16 mpaka 19. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Sasa tumsikie hapa Yesu anataja amri za kushika. Je, atataja tushike Sabato? Akamwambia, zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Full stop. Hakuna ishike Sabato hapa. Sio umesoma vizuri hapa? Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Hakuna mahali popote utaona, sio hapo tu ambapo Yesu anaelekeza tushike Sabato, hata mahali pamoja. Mitume vile vile hawaelekezi kabisa kwamba tushike Sabato. Matendo 15 mstari wa kwanza mpaka 29. Matendo 15 mstari wa kwanza mpaka 29. Wanatoa maelekezo mengi sana hapo ya kufanya. Hakuna lolote la kushika Sabato hapo. Kuna tatizo hapo lilijitokeza kuhusiana na kutahiri, wanaelezea juu ya hilo, halafu wanatoa maelekezo. Hakuna kabisa swala la Sabato linalotajwa hapa kushikwa. Unaweza kusoma mistari hiyo kwa wakati wako. Sasa kwa msingi huo, Kama wakati uliokuwapo kabla ya Musa, nyakati za Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wakati wa Nuhu na wakati wa Adamu na Hawa, sisi nasi wakati huu tulio nao hatujaelekezwa kushika Sabato. Hiyo sheria imefutwa. Agano Jipya limekuja badala ya Agano la Kale lenye upungufu lililokuwa na huduma ya adhabu au ya mauti, na huduma hiyo imebatiliwa. Tumejifunza juu ya huduma ya Roho au huduma ya haki, ndio katika hiyo tunaishi sasa. Wakorintho wa pili 3:6 mpaka 11. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 11. Naye ndiye aliyetutosheleza kwa hudumu wa Agano Jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana huduma ya adhabu ina utukufu siuzi sembuse huduma ya haki na utukufu unaozidi. Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi kwa sababu ya utukufu uzidiwa sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu, zaidi sana, zaidi sana ile ikaayo ina utukufu. Sheria hiyo inatajwa kubatilika, yani kutoweshwa. Waebrania 8 mstari wa 6 mpaka wa 9, alafu mstari wa 13. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamuriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Haitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Mstari wa 13. Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Leo tuko katika agano jipya. Hili mwanzo lilifanywa na Mungu pamoja na wana wa Israeli, lakini kwa sababu hawakumpokea wale walio wake, basi akatugeukia sisi, na sisi tukapata kushiriki ahadi hizo katika agano lile jipya ambalo mwanzoni aliliagana na wana wa Israeli. Kwa sababu hawakumpokea, basi akaligeukia taifa jingine na akatugeukia sisi, nasi tukapata baraka hizo. Leo sisi nasi tuko katika agano jipya. Amen. Oh, hallelujah. Tupige hatua sasa kipengele cha tatu. Sabato, kivuli cha Yesu Kristo. Wakolosai 2 mstari wa 16 mpaka 17. Wakolosai 2 mstari wa 16 mpaka 17. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kivuli, mwili. Sabato, kivuli, mwili ni Kristo. Unapokuwa unatembea wakati wa jua, utaweza kuona kivuli chako kinaweza kuonekana juu ya uso wa ardhi. Sasa kile kivuli ndiyo wewe halisi. Kile kivuli ndiyo mtu halisi. Kile kivuli ni mtu halisi? Hapana, sio. Kile kivuli ni picha tu ya mtu yule, si ndio? Ni mfano tu wa mtu yule. Huwezi ukaangalia kile kivuli cha mtu halafu kamwambia wewe ninakudai shilingi 1000, mbona hujanirudishia?
Kile ni kivuli tu. Na hata kwa lugha ya kisasa utaona mtu anapotoa photocopy kinaitwa kivuli, si ndio? Kinaitwa kivuli cha hati. Ukichukua hati unatoa photocopy, sasa photocopy wanaita kivuli. Ni kivuli tu, ni picha tu. Ukipigwa picha yako sasa, ile picha unayoiangalia ni wewe. Ukiona picha ya Kakobe mahali, halafu utamwangalia na kumwambia wewe Kakobe, hebu nieleze vizuri, kwa nini maneno yako mengi sana kuhusu Sabato? Ile si picha tu, ile si picha tu, si ndio? Ile ni kivuli. Sasa mambo yalikuwa yanatajwa nyakati za zamani yalikuwa ni kivuli tu. Mwandamo wa mwezi, watu walikuwa waliagizwa kusherehekea mwandamo wa mwezi. Ile ilikuwa ni kivuli. Mwandamo wa mwezi, ule mwezi mchanga, ulikuwa ni mfano tu wa Yesu Kristo ambaye anaitwa nuru ya ulimwengu, ambaye alizaliwa akiwa mchanga kwenye hori ya kulia ng'ombe. Haleluya. Yesu alipokuwa amezaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe, hapo ulikuwa ni mwezi umeandama. Ilikuwa ni nuru iliyoijia ulimwengu imeandama. Haleluya.